Gari zile zikisimamishwa hawafanyi tena ya kununua. So unajua magari dereva na matrafiki pale wakipata hoja zao tena hawezi kuongeza mambo mengine, anajua pale kapata sahihi, hajapata sahihi, hawezi kufanya tena kazi ya biashara. Na magari hawezi kusimama ghafla kwa sababu yako, kwa kuwa pale magari yanayosimamishwa akishanunua, akishaongea pale kapiga faini, kuna makosa yake, hakuna makosa, yeye anajua kunyosha. Tukaona pale nyanya tunazouza hatuuzi sasa, ndio tukaanza kusogea kidogo mbele, kusogea kidogo mbele, watu ndio siku zinavyozidi na watu tunaongezeka, kila mtu alikaa kwenye sehemu yake. Imekuja kama hapa kuna mgahawa fulani mbele pale, tulihamia pale. Na changamoto sana wakati huo, nyanya tunaziweka pale kwenye lami ndogo ile, baada ya mwisho wa mstari ule mweupe basi chini. Changamoto nyingi tulikuwa tunakutana nazo. Kwanza nyanya hizi na ndoo zina kanyagwa na magari, ikitoka accident kidogo zinakanyagwa. Baadaye ndio tukapata ushauri, zile unaziona kama zile zege tena zimeongezeka, tunaharibu barabara. Ndio tukaanza kuhamishwa tena, tukarudi sehemu hii kando kidogo na barabara.
Tumeona pia mmewekewa hizi taa. Hizi taa zina msaada gani kwenu nyinyi wafanyabiashara?
Taa hizi zinatusaidia sana tena sana, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu aliowajalia awape ufahamu huo, tunawashukuru. Manake mwanzo tochi tunatumia, ikija gari ikisimama umulike tochi kwenye sehemu yako, nyanya zile ndio azione.
Imemwaga ndoo nzima hii.
Lakini huu mwanga huu tunafanikiwa mafanikio makubwa sana, manake mwanga huu unapiga hadi rami ile inaisha.
Imepoza hii.
Kwa hivyo sisi tunashukuru kuwekewa taa hiyo, mafanikio makubwa. Ule mpango wa kununua tochi kwa kila siku imeisha.
Tunashukuru sana serikali imetukumbuka kutuwekea taa, lakini kabla taa hii ya taa tulikuwa tunatumia tochi mkononi, tunanunua tochi yetu, kila mtu ana tochi yake, anaweka kichwani hivi, anamulika, anaangalia, mteja akija anamwekea sehemu yake hapa. Lakini kabla ya taa hii, tunashukuru hizi taa, mwanga mpaka kwa mteja akija mpaka hapa anajionea vitu havina shida. Na hata ule muda wa kuondoka nyumbani tumeuongeza, yani tulikuwa tunaondoka saa 12, saa 1, lakini sasa hivi tunaondoka mpaka saa 3, saa 4, wengine mpaka saa 5, na wengi zaidi wanalala kwa sababu kuona kweupe tu. Lakini na choo. Choo hapa hatuna kibovu kile kile tukitengeneza uwezo wa kutengeneza choo yenyewe hapa tumefeli. Yaani kinabomoka ovyo kama kile pale. Kwa hiyo tunatakiwa msaada mkubwa kwa choo. Na sisi wenyewe kama sasa kama tumeshafeli. Tulitegemea hizi nyanya, sasa nyanya ndio shilingi 3,000. Kwa hiyo hapo uza za ndoo 4 ndoo 2 nyumbani na kuja kutoa mchango hapa inakuwa ngumu.
Biashara mwanzo tulikuwa tunakaa barabarani kabisa. Sasa kule tukawa changamoto yake ikawa sasa ndio ni rahisi kufa, kwa sababu gari yenyewe ikichochola kidogo iko kwenye miguu yako. Kwa hiyo tukasafisha ile eneo ndio tukakaa tukasogea huko, lakini bado kuna changamoto mpaka ukimbilie gari.
Unyanyasaji wa kijinsia upoje kwenye hizi biashara zenu? Kwa sababu wengi ambao mnawauzia ni wanaume, na tunafahamu kwamba baadhi ya wanaume.
Yaani unyanyasaji labda zaidi wanasema vizuri madereva, nilikopesheni nyanya ili nikifika mjini tu hela yangu ikiingiza kwenye simu nitawarushia. Wachukua namba zetu wanaondoka nazo, umeona, wanachukua vifaa wakienda huko jini. Au ukiwapigia bado sijapakiza mzigo, ngoja nikirudi nitarusha, ndio nitarusha. Wengine mpaka kesho tunawadai. Yaani anatuachia namba yake na sisi tunampa namba yetu. Akifika huko yeye anarusha. Kweli wengine waaminifu. Kweli unawapa sasa hadi 30,000, 40,000 wakiwa wakifika huko mjini kweli wanarusha. Lakini wengine ndio matapeli moja kwa moja. Ndio maana tumeingia oga kabisa saizi hadi kukopesha.
Ewe mzazi au mlezi uliopo mkoani Morogoro, usipate shida ni wapi utampeleka mtoto wako akapate malezi na makuzi yaliyo bora. Jibu pekee ni Kids Paradise Daycare. Tupo Kihonda kwa Mkomola, Manispaa ya Morogoro. Kids Paradise Daycare yenye namba za usajili 68.
12.
Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi miaka 5, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 ya jioni, siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Tunatoa huduma za malezi ya kimakuzi, ya kimwili na kiakili kutoka kwa walezi na walimu wenye sifa. Mtoto atapata uji na chakula cha mchana akiwa shuleni. Usafiri upo kwa wanaotoka mbali. Mtoto atafundishwa masomo ya awali kwa kutumia zana za kisasa na jumuishi pamoja na mbinu shirikishi zitakazomjengea mtoto wako umahiri wa kujitegemea. Mtoto akiwa Kids Paradise Daycare atapata elimu ya dini, michezo ya kisasa itakayomjenga kiakili na kimwili. Pia atapata fursa ya ziara mbalimbali za kimasomo zitakazomjenga mtoto kujifunza kwa vitendo. Kwa mawasiliano zaidi tufuatilie Facebook na Instagram kama Kids Paradise Daycare au piga simu namba 0757 88 96 12 au 0717 25 81 82. Karibu Kids Paradise Daycare kwa malezi bora na makuzi bora ya mtoto wako.